Mimi ita make sure we imeongea na Shiba. Jaribu kupiga simu yake saa hii. Dickson, jaribu kupiga simu ya Shiba saa hii.
Akon,
Saa hii Dickson, saa hii.
where are you?
Nikikwambia utanikasirikia.
Just tell me, Shiba.
Nilikuwa narudi kwetu Uganda.
Shiba, surely you are going to Uganda even without not telling me, surely.
I was just tired with everything that I was going through. So nikasema niende tu Uganda, I travel, go my way, find another life na mtoto wangu tu, lakini haikuwa successful, nikakwama. Sahii niko Teso.
Teso, uko na nani, Shiba? Uko na nani huko?
Nilikutana tu na mtu tu nikiwa stranded somewhere na akaoffer kunihelp.
So, hello guys and welcome back at this channel. I'm still your man, the boy Dicky Dicky. And guys, kama ni mara yako ya first kuwatch ama kuweza kuingia kwa hii channel today watching, please before watch hii video, finya hiyo like button iko hapo chini. Usikose kucomment guys, do not usikose na usikose kucomment, cause comment zenyu guys, yani comment yako wewe fan mwenye unaniwatch huwa naifuata na huwa naizingatia sana, inakuwaga ya advice, ya encouragement, na huwa nawatambua sana mafans wangu. Nyinyi ni wa nguvu sana, na usisahau kitu ya muhimu sana, the next step, the main step, yani before watch hii video, kama we ni mgeni, please click the notification bell, finya hiyo jina subscribe, it will not cost you anything. Guys, mafans wangu, kwanza sijui nianzie wapi. I'll start by kuwa big up Shemko, Shem, Linda Sef. I have so much to talk about you. Priscilla Mchebe, nyinyi watu wangu wa power sana, and Rita Rono. Rita Rono ni aje? Thanks so much. Kwanza wewe ni fan pia wa nguvu sana. I thank you so much. Kuna mafans wengine pale akina Nila na kuwaga nimewatambua sana. Monique, by the way, I miss you so much. Support yenyu ni ya muhimu sana. Na kwa wale wako pale kwa WhatsApp group, najua wengi and most of the guys pale, they are so concerned about this story about Shiba na mahali Shiba ako. Akoth warned me that Shiba was traveling. Alikuwa na travel aende kujificha Uganda. He was going to find a hideout mpaka kwa home place, home ground yao. Huko ndio alikuwa anaenda mafichoni, but she got stuck up on the way kwa sababu pesa, I think fare yake iliisha ama what, and I'm even much more worried kwa sababu I don't know ako kwa nani ama nani ana take care of her sahi mali yako. She's stranded somewhere that I don't know. Akoth anipatie the finer details zote za ndani, at least niweze kujua ako na nani or what she's up to. So I'm also concerned and I'll take up to a journey kesho ama kesho kutwa. I'll make sure that I travel. Mafans wamenisupport pale sana na wamekuwa so much, so much into concerned, and your support, encouragement, advice zenyu ni za muhimu, yani ni za muhimu sana, ni za maana. Akina Alice Didi, Alice Didi kwanza, you are a very prayerful, a very very prayerful fan. You always encourage me, comments zako nazionaga pale, Bible verses, nini, everything. Mary Wanjiku pia, I really like you guys so much. Na wenye sijataja bado mjue, bado mko kwa roho yangu na nakuwaga nimewatambua sana mafans. You are always number one fans on the Dickies new family. Okay, kitu ya maana sahi, I just wanted to say that Akoth amekuwa akikam severally, amekuwa akinitokea and mahali imefika That's why guys, mmeona nimekuwa used to her siku hizi, hata simuogopi, cause amekuwa akinitokea mara mingi sana everywhere. And kuna wengi wenyu pale naona walikuwa wana make some jokes nikisema ati kama ananitokea nikikula chakula zifiki kwa tumbo, ananitokea nikilala. Wengine wana make jokes ati atanitokea mpaka kwa bafu ama kwa choo ama nikidhinosh. You guys are very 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 funny. You make my day. Hata nikiwa na stress, you really really make me smile na hizo comments zenyu mnani encouraging tu sana. So guys, she's not against me, she's at my back and she's on my side. Akoth ananisupport, yani as in ananipatia the way forward, cause anything nataka kufanya nikienda vibaya, nimekuja kunotice that's why huwa Akoth anatokea nikienda against her will, and her wills they are for good. Si ati anataka kitu mbaya ifanyike, she just want things to happen in the right way. Yani mpaka Maxwell afike pale ameweza kukuwa punished. Okay, I've seen pale kwa I don't know ni Shikanisha Dots, nimeona her daughter amerudi, nimemuona ako pale Vanessa. Okay, ameongea kuhusu her brother, ameongea kuhusu her dad bado Maxwell pale, but okay, I don't know much about Vanessa. I cannot talk about her. The only thing that I know is that Maxwell is the root and the cause of everything that happens. Na yale maovu yote ameweza kufanyia watu, I just know that one day he will pay. He cannot die just at once. Hawezi kufa just at once hivyo. Najua lazima alipie everything that is happening, lazima atalipia ndio aweze kuenda kwa grave. Hawezi enda pale kwa grave kama hajalipia. Lazima alipie each and every blood that was shed on this earth before he left. Before anyone mwenye alikufa before ondoke kwa hii dunia, pia yeye hiyo damu, every single pain that was made to every individual mwenye aliweza kusuffer before akufe kwa hii earth, Maxwell will pay each and every one mwenye amego through ama mwenye amepitia kwa makucha zake. That's why I'm just saying that I'll do my best guys, vile mumeni support. I'll just make sure that whatever is happening to Shiba imekuja at a stop. Lazima everything and everything that is happening to Shiba nita make sure, and I will make sure that zimekam kusimama if what Akoth ananiambia is the truth, and ile path Akoth ananilead nayo.
Dickson!
Akoth,
Dickson!
Akoth, last time I remember you uko unataka kujionyesha. Where are you?
Dickson! Dickson amefurahi sana. Amefurahishwa na hii ginene we inaenda kuchukua bibi yako. Dickson mia amefurahishwa. Na iendelee tu hivyo hivyo. Mi atakuwa na wewe kila wakati. Dickson mi atakuwa na wewe kila wakati. Wewe kama iko na swali unataka uliza mimi, uliza saa hii. Dickson, nimefurahishwa, uliza kitu.
Shiba ako pande gani? I will go and get her. Shiba ndampata wapi?
Shiba nitakupatia kila details kwenye yako.
Ako wapi?
Nilikwambia Shiba ako Teso.
Teso, where specifically?
Nikisema kwenye iko hiyo mahali specific, we inajua tu mambo inaweza tokea mbaya. Sasa mimi nitakwambia hiyo way ikisatoka hapa.
Sasa Dickson, kitu wewe anafaa kujua saa hii ni vile wewe itafika huko na vile wewe itachukua Shiba na vile yeye itakutana na wewe na vile wewe itapanga na yeye. Na Dickson, niko na kitu ya kukuambia. Hiyo Biblos yako iko na Shiba, utaipata huko. Aliokota tu, nilienda nikaiweka mahali, akaiokota. Sasa we itaipata huko, we ikisamfikia. Dickson, we isiambie mtu yoyote ile saa wewe itatoka huku kwenda huko. Ni mimi nitakupanga. Mimi nitakupanga. Na Dickson, sukuru, sukuru. Dickson, sukuru. Wewe iko na marafiki mzuri sana. Dickson, itumie vizuri. Na kitu ingine Dickson, we ikienda huko, make sure hujakula kitu yoyote. We isikule kwa barabara, isikule kitu ingine kwa barabara. Toka kwa nyumba kama we imekwisa Shiba. Na kama wewe itakuwa lazima ikule, beba kitu yenye itakula kutoka huku. We isiende kukula hoteli, isiende kukunywa maji, isiende kufanya kitu ingine huko. Jipanga Dickson, jipanga, jipanga vizuri. Mimi ita make sure we imeongea na Shiba. Jaribu kupiga simu yake saa hii. Dickson, jaribu kupiga simu ya Shiba saa hii.
Ako on.
Saa hii Dickson, saa hii. Dickson, mimi naenda.
Ngoja, ngoja. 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 What? Why did she leave so fast? Anasema Shiba ako on. How? I've been trying to call Shiba. Director nipige saa hii simu saa hii. But I've been trying to call Shiba, simu yake huwa ingi. Director, hebu nisaidie na simu. Thank you. Let me try calling Shiba. Because I've been trying to call her. Sijui kama ni kuniblock aliniblock. Namba zingine napiga hazishikwi. Let me try and call her. I think inaitana.
Hello?
Hello?
Yes.
Am I talking to Shiba?
Hello?
Hello?
Yes.
Shiba?
Uh-huh.
Shiba. Is that you?
Dickson.
Yes.
Ni wewe.
Aki ni mimi Shiba.
Okay, Dickson, I'm sorry.
What happened, Shiba? I've been trying to reach you. It's almost 2 months. 2 months, Shiba. 2 months, Shiba, sijai kusikia ama kuongea na wewe ama anything. What happened?
I'm sorry for everything, Dickson. I'm sorry for what I made you pass through.
Are you safe?
Dickson, I'm sorry.
Shiba, is it Shiba? Shiba.
Hmm?
Naongea na Shiba kweli?
Ni mimi.
Prove me that I'm talking to Shiba.
It's me.
How is the baby?
He's doing great.
Ako sawa mtoto?
Eh, ako sawa sahii mpaka nikashaanza kurukaruka.
Na uko wapi wewe Shiba?
Niko sawa kwenye niko.
Where are you?
Nikikwambia utanikasirikia.
Just tell me, Shiba.
Nilikuwa narudi kwetu Uganda.
Shiba, surely you are going to Uganda even without not telling me, surely.
I was just tired with everything that I was going through. So nikasema niende tu Uganda, I travel, go my way, find another life na mtoto wangu tu, lakini haikuwa successful, nikakwama. Sahii niko Teso.
Teso uko na nani Shiba?
Hmm?
Uko na nani uko?
Nilikutana tu na mtu tu nikiwa stranded somewhere na akaoffer kunihelp.
Shiba,
Hmm?
mbona unanifanyia hivi?
It's not my fault. I'm sorry for everything.
Were you the one who was talking to me like that pale kwa channel ya Steve mkiwa na Maxwell?
Najua tu. Hmm? Ati?
Were you the one ulikuwa unaniongelesha vile ulikuwa unaniongelesha, surely, for real, Shiba?
Okay, I'm sorry. I'm sorry, baby. That's why I'm apologizing. I'm sorry. I don't know what came over me. I think I wasn't at my right senses. I'm sorry.
Do you know everything that has happened to me since you left, Shiba?
I don't know anything.
Do you know what I've been through, Shiba? Do you know kila kitu yenye nimepitia just after you left, Shiba?
I'm sorry.
But Shiba, Shiba, najua si kupenda kwako.
I'm sorry. Hello?
Halo.
Ni kama network ya huku inapotea.
Na mbona nilikuwa nakupigia Shiba simu kuona yangu simu yangu, what happened to my number? It was not going through.
That's why I'm apologizing. I'm sorry.
Ulikuwa umeniblock. Halo Shiba, Shiba, fanya hivi.
Okay. Hello? Mm? Mm?
I'm coming for you. Okay?
Are you for real?
I'm for real, I'm coming mpaka mahali uko.
This a joke. Just stop. Stop playing with my feelings. Do you know how much I miss you?
Shiba, I'm coming for you.
Mm?
Just tell me that uko safe mahali uko.
Like for real. Niko sawa, niko sawa, ni vitu tu kidogo kidogo zinasumbua. Are you alone?
Yeah, I'm alone. Just tell me anything.
It's just that huku kwenye niko,
Hmm?
it's not that much conducive kwa condition yangu.
Aki unajua Shiba vile
Food ni mimi najihustlia, so inakuwa ngumu na I know no one here in this area. Yani I just know nothing about this place. So inakuwa ngumu at times.
I'm coming for you, Shiba.
For real, for real, like
Shiba nakukujia na come.
umeniforgive.
Shiba, you'll just come. We will talk everything. Not on the phone, not on the condition yenye uko. Not on... Shiba, si kwa hiyo environment yenye uko sahi.
But
I just want to see you and the baby safe. I'll come for you.
I love if
We will talk everything. We cannot talk anything on the phone kama huko safe.
mimi kama hujaniforgive kabisa, me I won't come over with you. Juu I just don't want to traumatize you again. I think that I'm even a bad luck to you. I'm sorry, Dicky. Just stay your life.
Shiba,
I'm a bad person. I'm a bad luck. I'm just sorry, Dicky.
Shiba, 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 tulia tu.
I'm sorry for everything, but I don't think if I can come over with you. I just don't think if we can continue with you. Dicky, I made you pass through hell. I said bad things about you. I did very bad things. Dicky, I'm not coming with you. I'm sorry, don't come for me.
Shiba, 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 acha kujipea stress on the condition yenye uko sahi.
Usikuje.
Ukianza mambo na stress na kulia na kufanya nini, you are just putting the baby at risk. Unapatia unaekea mtoi dangers mingi sana. Ukiwa na stress pia ako na stress. That's why I'm telling you I'm coming for you. When I'm saying I'm coming for you, just know that. Just know that we are just going to talk, Shiba. We cannot talk on the phone right now. I just want to know mahali uko, Shiba. Just pin me the location kwa hii number kwa WhatsApp tomorrow. Kesho na come, Shiba. I'm coming for you.
Dicky, are you for real that after everything you still want me back? Ama kuna mtu anakuforce? Is there anybody behind this? If there's somebody behind this, just tell that person that you don't want me again.
Who told you that I don't want you again?
I just don't know. Hizo tu ndio mi nafikiria, Dicky.
Shiba, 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 acha nikwambie kitu moja. Utakuja, I'll explain to you everything that has been happening. Nitakuexplain ya Shiba, nikuulize swali.
Hmm?
Do you have a Bible right now?
Kuna Bible fulani huyo mtu tunaishi naye tukiwa tunaenda naye asubuhi shamba, nilipata tu kwa njia.
So, do you know, unataka kujua nimejuaje kuna Bible uko nayo?
Kwa nini? Aje?
Just come, I'll explain to you everything. We are just doing this for the best. We want to put Maxwell at end for the good, Shiba.
Maxwell again, mi hata hiyo jina Dicky sitaki kusikia. That person is an evil, he's very evil.
Calm down, calm down.
Me, I want nothing to do with Maxwell.
Shiba, calm down. This time he's going to pay. He will pay for real, Shiba. I'm not backing down on this. Shiba, nime struggle, nime struggle.
Maxwell wanted to kill our baby.
Stop crying. Shiba, stop crying.
I don't want anything to do with Maxwell. He wanted to kill my baby.
And that will not happen, Shiba.
Alikuwa ananidunga dawa za wazimu ndio nichizike.
That's why Shiba alikuwa anakudunga dawa za wazimu ndio uchizi aseme umechizi. Shiba, I promise you that nothing is going to happen to you anymore, to you or to your baby. I'm going to keep you safe.
Lakini why now? Why today?
It will be the last time, Shiba, that that monster will ever, ever touch you again. This is the last time that he will mess with your family. This is the last time that he's going to mess with my family, Shiba.
Dicky,
Yes,
do you still love me?
Shiba,
Hmm?
I have so much to tell you.
Okay?
Okay.
Shiba, usikuwe na wasiwasi na mimi ama nini. If I'm coming for you, just know I'm coming for you for good. And I'm coming for you like I care, Shiba. Si ati don't usifikirie ati sikupendi anymore. Okay?
Okay.
I'm coming for you for good, for you, for my child, for you and for us, Shiba. Hello.
Sawa sawa.
Hapo mahali uko Shiba, mwenye mnakaa naye ni mtu mzuri Shiba. Do you trust him or her?
She's a woman, a old woman.
She's an old woman.
Mm-hmm.
Okay, I'm coming for you, Shiba.
It's okay. I'm waiting.
Don't forget to pin me the location and just tell me you are doing okay. Usinifiche kitu, Shiba.
Sina credo na niko na mkopo saa inaweza kuwa ngumu mimi kukupinia location leo.
So okay, I'll just find a way nitapata credit.
Mm.
Nitakutumia credit.
Mm.
You'll buy the internet bundles, alafu si utanipin that location, the exact location mahali uko.
Sawa.
And you'll just come and tell me everything and anything.
It's okay.
Okay?
Mm-hmm. I love you.
I love you too, Shiba.
Please, I still want you back.
I love you too, Shiba. Okay?
Okay, I'm sorry. I'm really sorry.
I'm coming to get you back. Don't worry.
Sawa.
Okay, just Shiba.
Mm?
Wacha kulia. Machozi yako ilikuwa imefika mwisho. I never wanted to see you cry ever again in your life, and you're still shedding tears. I don't want you to shed tears no more, Shiba. That's why I'm coming to get you back.
Sawa.
Ama nishai kufanya ulie, Shiba, mimi?
Mm-mm.
And why do you want to make me cry?
I don't want to make you cry. It's just that nikifikiria vitu zenye nimekufanyia ni mob sana, mpaka mi mwenyewe nashindwa kujiforgive. I don't even know if one day I'll forgive myself. Niki hata tukirudiana ndakuwa tunaishi na hiyo guilt.
Shiba, let's just put this behind kwanza, Shiba. Eka hiyo mambo kwanza nyuma, Shiba. Let's focus na ile kitu inaenda kuhappen hapo mbele. Something bad, Shiba, is going to happen to you if I don't come to get you.
Kwani are you a prophet? How do you know?
Shiba, I know much. Najua mambo mingi sana. I know a lot. And I know enough. Right now I just know enough. And I know what's going to happen to you if you don't come. And thanks God haukuwa umevuka border kwenda Uganda.
Why? Me, I just wanted to go and start a new life.
I'm going to get you, Shiba, and I don't want anything to happen to you.
It's okay, my love.
I just know a lot and I know that something bad will happen to you kama ungevuka tu border uende Uganda, Shiba. Shiba, promise me you'll pin me the location.
Mm-hmm. I promise.
Promise me you'll pin me the location. I don't have the guts kuongea everything right here kwa simu, Shiba, 'cause I just want to talk to you when I'm just looking in. Nione tu, nikuone tu nikiangalia kwa sura yako.
Wait, were you on camera?
No, I'm on the phone.
Hello?
Hello, I'm nakusikia, Shiba.
Uko Kwa kamera, Diki.
Shiba, I want your unajua mafans wako wamekumiss sana and I just wanted them
Oh no, ungeniambia.
to get it from you. No, Shiba, I just wanted to confirm to them.
You would have told me.
I wanted to confirm to them that you are safe. And if
Okay.
And I wish that I could